Kikawaida Sepetuko leo ingevalia njuga undumakuwili na ulafi wa chama cha ODM na kiongozi wake Raila Odinga kiasi cha kuwaweka manaibu kiongozi wake wawili, kiongozi wa upande walio wachache bungeni na vilevile mwenyekiti wake, kuwa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. However, I spare that kutokana na more pressing issue. Hilo nitaliangazia kesho majaliwa. Wakati ODM ilikuwa inavuna kwa minofu kutoka kwa serikali, wanahabari walikuwa barabarani kuandamana kulalamikia matukio ya wanahabari kulengwa katika maandamano yanayoendelezwa dhidi ya serikali. Wanahabari hao wamerejelea vifungu vya katiba vinavyodumishia wanahabari uhuru wao wa kufanya kazi, kikiwemo kifungu cha 34. Wamesisitiza kuwa wanahabari sio uhalifu bali ni mwito wa kulihudumia taifa na jamii, hasa kwa maslahi ya wananchi, public interest. Wanaripoti na kuangazia matukio yanavyofanyika na wanayoyafanya bila kuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Zaidi ya taaluma hii kulindwa na katiba ya Kenya, wanahabari ni taaluma kama taaluma nyingine yoyote ile. Inalindwa na sheria na mwongozo wake wa kitaaluma. Yapo maadili na kanuni ambazo zinaelekeza kazi za wanahabari na vyombo vya habari. Yeyote yule ana uwezo wa kikatiba kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya mwanahabari fulani au kituo fulani cha habari iwapo anahisi kunyanyaswa kwa njia yoyote ile. Kutawaliwa huku kwa Kenya na Wakenya na mkondo wa sheria kunaondoa kabisa ruhusa yoyote ya mwanahabari kukabiliwa kwa kulengwa. Ni katika ufahamu huu ndipo ninakashifu kabisa visa vya wanahabari kufyatuliwa risasi kama ilivyofanyika jijini Nakuru, kurushiwa vitoza machozi, kukamatwa na kutekwa nyara, au kazi yao kuhitilafiwa na vyombo vya usalama kama njia moja ya kuwanyamazisha kutoangazia matukio yanavyoendelea. Pia vipo visa vya wahuni kuwakabili waandamanaji kwa kuwashambulia kimwili au kupitia mbinu nyingine tofauti. Na katika muktadha huu, wanahabari kusalimiwa kwa maana ya kutumiwa jumbe za vitisho na matusi au kupigiwa simu kwa lengo la kuwasumbua na kuwanyima kabisa amani. Zipo hata hashtags katika mitandao ya kijamii kama X ambazo ni za kufadhiliwa, na hili nasema kwa kujua, sio kwa kukisia, zikiwalenga wanahabari fulani wa mashirika fulani kwa lengo la kuwanyamazisha. Siku 2 zilizopita, kwa mfano, wanahabari wa shirika hili la The Standard wamekuwa walengwa wa hashtags hizi na simu za wafanyakazi wake kuanikwa mitandaoni, huku wakipigiwa simu zisizokwisha na kutumiwa jumbe za kuwatusi na kuwatishia. Hali hii yote ikifanyika baada ya KTN News kuangazia kwa kina matukio ya maandamano dhidi ya serikali, likiwemo tukio la jinsi wahuni walilipwa na watu fulani ili kuzua rabsha kwenye maandamano ya amani ya Gen Zs. Nielezwe ni vipi ufichuzi kama huu unakiuka mipaka ya wanahabari na utendakazi wa wanahabari nchini? Ni vipi ufichuzi aina hii unachochea machafuko nchini kama sio kuwamulika wachochezi wa machafuko nchini, maadui wa Kenya? Kisha zipo mbinu nyingine fiche za kuwafinya wanahabari na kujaribu kuwanyamazisha, kuhakikisha hawana uwezo wa kung'ata, kuanzia kwa kukataa katakata kulipa malimbikizi ya madeni vyombo vya habari vinaidai serikali kitaifa na hata katika kaunti, hadi kwa kuvinyima vyombo vya habari mapato yanayotokana na matangazo ya kibiashara. Baadhi ya vyombo vya habari hata vimepatiwa vitisho vya kufungwa kutoka kwa mamlaka ya mawasiliano nchini na ofisi nyingine za serikali kutokana na jinsi vyombo hivyo vimesimama tisti katika kumulika uovu hasa unaozunguka maandamano. Wanaoendeleza ukandamizaji dhidi ya wanahabari na vituo vya habari wanafanya hivyo kwa kufahamu fika kuwa mbinu bora zaidi ya kukandamiza demokrasia ni kupitia kwa ukandamizaji wa wanahabari na shughuli za wanahabari. Wanahabari sio tu mchango muhimu kwa demokrasia, ndiyo demokrasia yenyewe. Wanahabari sio uhalifu. Hatutaki kupendelewa. Kile tunalilia ni haki ya wanahabari kulindwa na serikali hii. Wetu ni mwito kwa maslahi ya umma. Tusihujumiwe, tusihukumiwe bila hatia. We have to uphold a free press and freedom of speech because in the end, lies and misinformation are no match.